Okay.
Hatimaye leo tunaona wako hiari.
Ehe.
Kipi kimefikia mwafaka kwa baada ya kusubiri kwa muda mrefu tangu utuhumiwa walioshikwa? Nini hatimaye?
Kwanza ikumbuke kwamba shtaka ambalo walikuwa wamechukuliwa maelezo na walilosomewa wakati wanachukuliwa maelezo ilikuwa ni shtaka la uhaini ambalo kwa mujibu wa sheria za Tanzania halina dhamana. Mkumbuke tulianza mchakato, tulitoa taarifa kwamba kuna maombi ya kuitaka jeshi la polisi kuiomba mahakama itoe amri ili jeshi la
Msaada Mwakilima, ongeza sauti kidogo.
mkumbuke tuliwaambia kwamba tulitoa taarifa kwamba kuna maombi tuliyowasilisha Mahakama Kuu ili kuitaka mahakama itoe amri ya kuliamuru jeshi la polisi, mkurugenzi wa mashtaka nchini, mkuu wa upelelezi wa mkoa pamoja na mkuu wa kituo cha kati cha polisi Mbeya kuwafikisha wateja wetu mahakamani. Lakini leo asubuhi tukawa tumepewa taarifa kutoka kwenye idara ya polisi, maafisa wa jeshi la polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa kwamba tutafute wadhamini, tuwajulishe ndugu wa wateja wetu ili walete wadhamini. Ni dhahiri kwamba kosa la uhaini halipo tena na wamedhaminiwa wakituhumiwa na kosa la uchochezi. Kwa hiyo na masharti yaliyokuwa yametolewa ni kwamba kila mtuhumiwa awe na wadhamini wawili, na hao wadhamini wao wanatoka kwenye kata ambayo katika kata ambazo kila mtuhumiwa anatoka, wadhamini wawili wawili, lakini wawe na mali isiyohamishika inayokadiriwa kuwa na thamani ya si chini ya milioni 10, lakini pia vitambulisho vya NIDA vya taifa au NIDA au barua za au vitambulisho vya mpiga kura pamoja na barua za utambulisho kutoka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ni afisa mtendaji. Na masharti mengine yaliyojitokeza baadaye ni kwamba wadhamini waliambiwa walete vitambulisho, lakini kwa bahati mbaya vitambulisho hawakuwa navyo, na tumeliomba jeshi la polisi kwamba tutavileta hivyo vitambulisho siku ya Jumatatu ambao watatakiwa kuripoti kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa. Lakini wakiwa pale si tu atakayekuwa anawajibika mkuu wa upelelezi wa mkoa, ila ni watakuwa wanawajibika maafisa kutoka jeshi la polisi makao makuu Dodoma.
Kwa maana hiyo kwamba swali hili limefutwa ama ni swali kwa uchochezi au bado linaendelea?
Hapana, sheria inaruhusu dhamana ya polisi kwa makosa yanayodhaminika. Lakini tukisema kwamba kosa limefutwa, wasingeambiwa waripoti Jumatatu. Kwa hiyo tunasubiri siku ya Jumatatu tarehe 21 saa 3 kamili asubuhi kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa. Hapo ndo tutajua kwamba nini ambacho jeshi la polisi linakiandaa au linakwenda kutuambia. Lakini kuhusu kufutwa kwa mashtaka hilo halipo. Ndio maana wamedhaminiwa kwa kosa la uchochezi.
Asante. Mwabukusi, tunaona kwa muda ambao umekuwa ndani, pengine labda kidogo unaweza kutuelezea kidogo ni labda mambo gani ambayo pengine umekuwa ukituhumiwa nayo ukiwa kule ndani na ambacho umekiona unaweza ukaambia umma ukafahamu.
Kimsingi leo sitazungumza mengi, ila nitatafuta muda, nitawataarifu, tutazungumza. Cha msingi leo ni washukuru Watanzania wote, wana maombi wa dini zote, pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa. Tunajua na ninafahamu Mungu amewatumia ninyi kama sauti sisi kuwa hapa. Hawakutaka tuwe nje leo. Kwa shtaka walilotushtaki nalo, lengo lao kubwa ni kutuua. Kwa hiyo walitaka tunyongwe, maana ndio adhabu ya shtaka hilo. Kwa hiyo tunaamini Mungu amewatumia nyinyi kupaza sauti, na tunawashukuru sana kila mmoja kwa jina lake na kwa nafasi yake. Na tuwahakikishie tu tutatoa maelezo yetu na mwelekeo wetu, ila watambue kwamba hatujayumbishwa, hatujatetereshwa wala hatujababaishwa katika kutimiza wajibu wetu kama Watanzania. Naamini ndege huo ikipaa haina reverse. Kwa hiyo msimamo uko pale pale kama tulivyomaliza hatua yetu ya mwisho, lakini tutakuja kuzungumza vizuri na niwaeleze, kwa sababu hata ninaachiwa leo bado nilikuwa nimekamatwa kinyume cha sheria, nilikuwa ni kizuizini kinyume cha sheria, kinyume cha katiba. Na niwashukuru kipekee mawakili Wangu vile vile kwa kazi kubwa walioifanya muda mrefu ya kujaribu kushughulika na jambo hili. Kwa hiyo kwa ujumla yake niseme niko hapa kwa sababu ya solidarity ya Watanzania wa ndani na nje ya nchi, lakini vile vile pamoja na jumuiya za kimataifa, lakini pamoja na taasisi huru za utetezi wa haki za binadamu zilizopo nchini vikiwemo vyombo vya habari. Kwa hiyo niwaambie kwamba ninawashukuru sana, na leo kichwa hakiko vizuri sana kwa sababu toka nikamatwe Ijumaa saa 10 usiku na nina complication kidogo za afya na mazingira niliyokuwa, mwili hauko stable sana, lakini nadhani karibuni nitawajulisha na tutazungumza, nitasema bayana what next. Asanteni sana.
Asante sana. Mdude.
Mheshimiwa Mdude,
Ndio Mdude, pengine kidogo nawe kauli yako kwa kifupi pengine.
Nadhani siko mbali sana na wakili mwanasheria wangu ambaye amegeuka kuwa accused mwenzangu, mtuhumiwa mwenzangu. Tumewekwa kizuizini kwa karibia siku 9 sasa. Tukiwa kizuizini, pamoja na kwamba kulikuwa kuna changamoto ya kupata taarifa au kuwasiliana na ndugu na mawakili wetu, lakini tulipata tetesi kwamba kuna mwenzetu mmoja amekamatwa pia ambaye ni Balozi Dr. Slaa. Kwa hiyo sasa hatutaki kuzungumza chochote kwa sasa. Kwanza tunahitaji kujua Dr. Slaa kama ameachiwa au yuko wapi ili tuweze kukutana naye. Alafu tukisha kutana naye basi tuanze tulipoishia. Hii ngoma hairudi nyuma. Kwa hiyo tutazungumza na waandishi wa habari tutaendaje mbele na tumepanga nini, ila haturudi nyuma. Tunaanza tulipoishia, kwa sababu tunayoyafanya hayo yapo kwa mujibu wa sheria. Maandamano sio kosa la uhaini na halijakatazwa na sheria yoyote ya nchi. Kwa hiyo sio kwamba sisi kutuweka humu ndani, mimi mkiniweka humu ndani unanitekenya, polisi mimi ni sebuleni kwangu, gerezani mimi kule ni chumbani kwangu. Kwa hiyo unitishi, ni kama vile unaitisha maiti mochwari. Kwa kama kuna mtu anadhani kutuweka sisi kizuizini, kutuweka polisi anatukomoa, ananichochea mbolea, ananiweka mbolea, yani ndio ananipaisha zaidi ili nimshughulikie zaidi kwenye huu mkataba wa bandari. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba tunawaambia Watanzania kwamba tutaanza pale tulipoishia. Maandamano yapo kwa mujibu wa sheria na hajakatazwa na sheria yoyote. Kwa hiyo tukikutana na mwenzetu Dr. Slaa tukiwa wote watatu ambao tulikuwa kizuizini, tutatoa tamko la pamoja way forward kuhusu maandamano, kama alivyosema wakili kwamba ndege haina reverse. Kwa sisi tunaenda mbele. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru sana, asanteni sana.